2019. Daruso SJMC inakuletea The Bliss SJMC Awards katika categories mbalimbali. Mtangazaji bora televisheni na redio, makala na ripoti bora, mtangazaji bora vipindi vya michezo, habari, burudani, mwandishi wa gazeti na graphics designing.
Oh my.
Utoaji wa tuzo utaenda pamoja na burudani kibao, modeling and fashion designing, show kali ya muziki, stand up comedy na vingine vingi. Special appearance sasa ndo usipime.
Ladies and gentlemen.
Maulid Kitenge,
Tusiombeane mabaya.
Baraka Mpenja,
Anaweka ndani Boko.
Ivona Kamutu, Eric Chigongo na wengine wengi. Ni Jangwani Sea Breeze Novemba 29 kwa mtonyo wa 10K. Ebane, hii si ya kukosa.
Turn down for what?
Uhali gani na karibu katika Dunia Duara ya Mlimani TV. Jina langu ni Arafa Abdallah. Na tukianza na habari za kitaifa, wanawake wameshauriwa kujihusisha na kufanya biashara ndogo ndogo ili kuweza kujikidhi kimaisha bila kutegemea pesa ya mwanaume. Mwanahabari wetu ana taarifa zaidi.
Kwa jina naitwa Neema Swai, nipo maeneo ya Kariakoo, na washauri wa dada wajishughulishe kufanya biashara aina yoyote ile. Unaweza ukauza hata ubuyu, karanga, ice cream, hata maji ya kandolo, naye anatoa kipato kuliko kumtegemea mtu. Amtegemea binadamu amelaaniwa. Alafu na ile kwamba unaomtegemea naye anakuwa anatafuta, na wewe mwenyewe unaweza ukatafuta na ukapata kama yeye, kwa sababu sasa hivi mazingira sasa hivi au tuseme muonekano wa sasa hivi, biashara zimekuwa ngumu, pesa zimekuwa ngumu, ajira bado hazijatoka. Kwa hiyo ukipata ya kwako na mimi nikipata ya kwangu, tukijumlisha pamoja kinakuwa kitu kimoja.
Mimi nafanya biashara hapa Kariakoo, shule ya Uhuru. Jina langu naitwa Agnes Tito. Jamani, mimi nashauri wa dada zangu wadogo zangu wote wafanye biashara kabisa. Wasipofanya biashara watakutana na shida sana. Kazi yangu hapa nauza mikoba, kuna mafuta nauza sehemu nyingine. Kwa hiyo nashauri wa dada zangu wawe wanatafuta hela, wasiwe wanasubiria wanaume au wanaume za watu, wajifundishe.
Sara Jackson Wami. Nasema sio sawa kumtegemea mwanaume, maana kutokana na hali ni ngumu. Unaweza ukamtegemea na anakuja na hela upate kula, matokeo yake hata 100 anakuja hana. Ndani ya siku mbili tatu anakuja hana. Ugomvi inakuwa ndani, inakuwa ni ugomvi. Labda unaweza kwa ila hali kutokana ni imezidi kuwa ngumu. Wewe kila anachokileta humuamini. Sasa ni ndio maana hata na mwanamke naye ajishughulisha, akipata 100 na mwenzie akapata 200, akichanganyisha inasaidia ndani ya nyumba.
Mi naitwa Sauda Hassani na washauri wadada wanaoko nyumbani waje kufanya biashara barabarani. Usitegemee kumtegemea mwanaume. Hata kama umeolewa unahitaji msaidiane. Nyote msaidiane nyumbani, kwa sababu mtaposaidiana, huyu mwingine akikosa, wewe ukipata 100, yeye akipata 100, mkikusanya na kwa 200 inakuwa vizuri.
Mimi naitwa Josephine Nko. Ni mfanyabiashara kama unavyoniona. Naipenda sana kazi yangu pia. Kikubwa nachowashauri wadada wenzangu tufanye kazi kwa sababu kukaa nyumbani pia sio vizuri. Kukaa nyumbani inasababisha tamaa nyingi. Kukaa kazini unapata na akili ya kutafuta vile vile ya vitu.
Changamoto kama hizo ni zipo, ni nyingi, kwa sababu kama huwezi kufanya kazi unategemea kupewa, huwezi kupata akili ya kutafuta. Kwa hiyo inakupelekea wewe kama wewe kujiingiza katika magrupu ambayo hayafai, umeona? Na ndio inategemea inatokea vitu kama hivyo kwamba kunakuwa kuna tamaa za aina mbalimbali.
Licha ya umuhimu uliopo katika suala la upimaji wa afya mara kwa mara, wananchi wamekiri kutofanya uchunguzi wa afya zao, huku sababu kubwa ikitajwa ni harakati za kimaisha. Mwanahabari wetu ana undani wa taarifa hiyo.
Afya, afya, afya. Afya ni swala muhimu ambalo limekuwa likijadiliwa katika maeneo mbalimbali, iwe maeneo ya kutolea huduma za kiafya, lakini katika makongamano, maeneo ya mihadhara na katika nyumba za ibada. Afya imekuwa ikijadiliwa kutokana na umuhimu wake katika maisha ya kila siku. Lakini leo tumefika katika maeneo mbalimbali mitaani kuzungumza na wananchi kuhusiana na swala zima la wao kwenda kuangalia afya zao pasina hata kuugua, ila kuwa na utamaduni huo.
Labda tuseme hali ya maisha kutokana na nini, hivyo vipimo unavyoenda kucheki sio bure, ni vya kulipia. Kama hauna bima ya afya, kwa hiyo lazima upange bajeti tofauti na kwenye bajeti zako ili uende ukacheki afya. Ila kama una bima ya afya inakuwa sio tatizo. Ila ni kuwashauri tu Watanzania wenzangu tujipe taratibu za kucheki afya zetu mara kwa mara, usingoje mtu mpaka uumwe.
Watu wanashindwa kwenda kupima afya zao kutokana na hali ngumu ya maisha. Mtu asubuhi anavyoamka anawaza atafute mpango gani ili watoto wake wapate kula na kushiba na kwenda shule. Ule muda wa kusema kwenda kupima afya anakuwa hana akilio.
Mi nahisi ni uoga tu, na vijana wana mambo mengi, si unajua tena. Mtu anajua na mtu yote anajua akienda kupima labda atapima HIV. Watu wengi wanaogopa HIV, lakini kumbe kupima ni vitu vingi. Unaweza ukapima malaria, homa ya ini, mapresha, sio mpaka HIV. Kwa hiyo tujijengee tu taratibu wa kwenda kupima ili tucheki afya zetu ziwe fresh.
Nahisi ni kwa sababu ya namna tulivyojengewa, lakini pia mwamko wa watu kuwa na kadi za bima ya afya ni mchache. Kwa hiyo mtu anafikiria kwenda kutoa hela kupima kwa sababu haumwi, inakuwa ni ngumu kwake. Lakini kama hizi kadi za bima ya afya zingekuwa nyingi, ingekuwa rahisi kwa watu mtu tu kwenda kupima, kwa sababu mtu anavyoona hatoi hela pale pale hapo kwa hapo, haoni kama inamuuma yani hivyo.
Licha ya utamaduni wa kupima afya kuwa duni, hilo halimaanishi kuwa wananchi hawafahamu umuhimu wa kujijengea utaratibu huo katika maisha yao ya kila siku. Lakini je, kwa upande wao wataalamu wa afya wana maoni gani katika swala hilo?
Kinga ni bora kuliko tiba. Usisubiri ukaumwa ndo ufanye utaratibu wa kwanza kuhangaikia hatua za kujua ni nini kinakusumbua. Kwa cha kwanza kabisa, kupima afya kabla ya kuumwa inakupa wewe uwanja mpana wa kuweza kukabili na kukimbizana na matatizo yako. Kwa hiyo mtu ambaye ana hizo tamaduni anajiepusha na athari kubwa sana za matatizo. Na ndio maana huwa tunapenda kutoa ushauri hata kwa sisi ambao tuko kwenye field ya afya kwamba yeyote anayefika kama ana uwezo wa kuendelea kufanya vipimo zaidi kwenye afya yake, inampa mwongozo mzuri wa maisha yake 10, 20 pengine ya baadaye. Na kama kuna chanzo kidogo ambacho kinaendelea kukua, akikigundua mapema kwake ni faida kubwa, kwa sababu kwanza atachukua hatua akiwa bado ana afya na ana nguvu na anaweza kupambana na lile jambo. Wakati mwingine matatizo yanatukuta tukiwa tuko kwenye umri mkubwa, pengine yalianza miaka 10 nyuma. Sasa umefikia umri ambao huwezi kupambana na tatizo, ndio unagundua una shida, kwa hiyo ni rahisi pia kupata athari kubwa.
Matabibu na wataalamu wa afya wanatueleza kuwa mtu ni afya, hivyo swala hilo halihitaji mjadala zaidi ya kuziishi taratibu na kanuni. Na kuelekea swala zima la kujijengea utamaduni wa kwenda kupima afya pasina kuugua, huenda likawa ni swala ambalo linahitaji msisitizo na mabadiliko ya kitabia ili kuyaishi maisha ya kupima afya pasina msukumo wowote. Kutoka katika viunga hivi vya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, mimi ni David Wakarungi, Mlimani TV, elimu kwanza.
Wafanyabiashara wa biashara ya sharubati ya miwa wamesema kuwa vijana wanapaswa kutambua kuwa kila biashara ina riski yake, hivyo kila mtu anapaswa kuheshimu biashara hiyo. Katika mahojiano maalum yaliyofanywa na mwanahabari wetu, wamekuwa na haya ya kusema.
Biashara ya miwa ama juisi ya miwa ni biashara kama biashara zingine ambazo watu hukaa katika sehemu zao na kujipatia kipato. Leo tupo katika maeneo ya Kariakoo hapa na tutapiga story mbili tatu na kijana hapa na atatueleza biashara hii na yeye ni nani. Karibu.
Hii biashara hii tulianza kitambo sana hii, lakini hii biashara inalipa hii kwa vijana, hii biashara inalipa hii. Yaani kwa siku tunaweza kuuza hata 40,000 unapata kama 30,000 hivi ndio faida yako hiyo. Wala ambayo wanapenda kuajiriwa wala mimi nawashauri tu kama vijana wenzangu, aisee, kazi ya kuajiriwa sio nzuri yani. Bora utafuta hata mtaji wa kuuza kama ni hiyo maandazi hiyo. Unajilipa mwenyewe. Sio hiyo kazi ya kuajiriwa tena hiyo. Inakuwaga shida kwa vijana wenzetu yani. Maana kwa vijana wenzetu yani kama sisi hapa tuna mambo mengi yani.
Mimi nafanya kazi ya juisi ya miwa, ila nikipata mtaji ambao kwamba utanikidhi vigezo ambao kama navitaka mimi, itanisaidia na mimi nitapata angalau, sababu hapo tunapata tabu kweli. Unaweza ukataabika mpaka jioni hapo ukapata labda 20,000, 15,000, bado haikidhi, bado na familia nyumbani mimi. Vijana nawaambia tu wajitume. Pia hii kazi sio ya kuacha. Hii kazi katika maisha ya chini haya inasaidia kiasi fulani, ila tu unataabika unataabika, lakini baadaye utaona mafanikio. Ukipata hapo unaweza ukanunua hata bajaji, bodaboda, ukawa unajiendeleza kidogo kidogo. Mimi hapa naomba angalau ningepata hata duka la kuuza labda nguo hivi, ofisi nzuri ambayo kwamba ina mandhari mazuri, kwa sababu hapa yani ni basi tu, kwa vile ni maisha tu magumu, ndio maana tunafanya hivi.
Baadhi ya wafanyabiashara jijini Dar es Salaam wameshukuru serikali ya awamu ya 5 kupitia Mamlaka Mapato Tanzania TRA kuwapunguzia kodi ya ushuru wa mapango kutoka kiasi cha shilingi 100,000 hadi 150,000. Mwanahabari wetu ana taarifa zaidi.
Katika mwendelezo wa mashirika na taasisi mbalimbali kuelezea mafanikio yaliyopatikana katika serikali ya awamu ya tano, hususan katika kipindi hiki cha miaka 4 ikiongozwa na Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli, ambapo katika upande wa TRA Naibu Kamishna Mkuu Msafiri Mbibo akitoa tamko la kupunguzwa kwa kodi kwa wafanyabiashara. Je, wafanyabiashara hao wanaizungumziaje swala hili?
Nitanufaika zaidi au tutanufaika zaidi kwa punguzo la kodi. Yaani tutanufaika sana katika upande wa kila kitu, upande wa michele, upande wa maharagi, upande wa viungo, kila kitu. Mimi nasema kulingana na hali halisi ya nchi inapokwenda kuhusu vyakula. Mimi ingawa sio wafanyabiashara wadogo tumepunguziwa kodi, lakini wajibu kwenda kununua biashara ya unga au mchele sehemu nyingine, kwa sababu ni sheria na ni utaratibu mzuri.
Punguzo la nilio la kipato ambacho watupunguzia ni sawa kwetu na vile katuwekea wepesi. Yaani sababu kama mwanzo ilikuwa 150,000 na sasa hivi ni laki kamili. Ile 50 itatusaidia kwenye biashara yetu. Kwa hiyo ni shukrani kwake. Nashukuru kwa hilo, pongezi kwake.
Hili sisi wafanyabiashara Mwananyamala haliwezi kutugusa kwa sababu swala hili linagusa watu ambao masoko ya serikali. Sisi hili ni soko la ushirika, kwa hiyo halitugusi. Hii soko liko katika uongozi wa soko, sio serikali wala halmashauri.
Na hayo ndiyo maoni ya wafanyabiashara mbalimbali katika jiji la Dar es Salaam katika kuzungumzia swala zima la kupunguziwa kodi kutoka Mamlaka ya Mapato Tanzania. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, Aisha Salum, Mlimani TV, elimu kwanza.
Na tukiachana na taarifa hiyo, kampuni ya simu ya mkononi ya Tecno ikishirikiana na kampuni ya MultiChoice Tanzania wanakuja na ofa maalum kwa wateja wao kuelekea msimu huu wa sikukuu. Taarifa zaidi na Aklem Kumbata.
Kuelekea kipindi cha sikukuu za Krismas na mwaka mpya, kampuni ya simu za mkononi Tecno kwa kushirikiana kampuni ya MultiChoice Tanzania wanakuja na ofa kabambe kwa wateja wao, ambapo simu mpya ya Smart 4 na Camon 12 na Camon Air pamoja na ving'amuzi vya DStv Wataweza kujishindia wateja hao, ambapo meneja wa mahusiano kutoka kampuni hiyo ya Tecno Eric Mkomoye anafanua zaidi.
Msimu wa sikukuu tumekuja na ofa kubwa, ofa kabambe ambayo ipo moja kwa moja kwa kushirikiana na marafiki zetu wapya, ni kama nilivyosema hapo awali, MultiChoice Tanzania maarufu kama DStv, ya. Wamekuja kushirikiana na sisi katika msimu huu wa mwaka mpya na Christmas, sawa. Kwa hiyo tuna simu mpya ambazo tumezitoa mwaka huu, ambazo simu hizi ni simu pendwa kabisa sokoni. Simu ya Spark ambazo tuna Spark 4, Spark 4 Air, lakini pia tuna Camon 12. Hii hapa tumeitambulisha muda si mrefu, kama mwezi tu umeshapita, na zipo za aina tatu. Kuna Camon 12 yenyewe, kuna Camon 12 Pro na kuna Camon 12 Air. Kwa simu hizi tumeziweka katika promotion kwa maana ya kwamba wateja wote watakaokuja kwenye maduka ya Tecno nchi nzima, Dar es Salaam, Mwanza, Arusha na mikoa yote ambapo sisi tupo, wataponunua simu hizi basi watakuwa na uwezo wa kujishindia zawadi mbalimbali, ili tu isiwe tu wamenunua simu bali wawe na kumbukumbu nyingine za matumizi ukiacha tu simu ambayo walikuwa wanatumia. Na vitu hivyo mojawapo ni ving'amuzi vya DStv. Kwa hiyo tumekuja rasmi kuambia katika kipindi hichi cha msimu wa sikukuu kwamba wateja wetu wote fikeni kwenye maduka ya Tecno, mtanunua simu hizi za Camon 12, simu za Spark 4, lakini pia mtakuwa na nafasi ya kujishindia ving'amuzi vya DStv.
Na kwa upande wake afisa masoko wa MultiChoice Tanzania Frederick Angelo amezungumzia juu ya DStv shangwe za sikukuu.
Tumekuwa tukienda mstari wa mbele sana kwenye maudhui ya nyumbani. Kwa hivyo mtu atakayejishindia kingamuzi cha DStv atapata nafasi ya kushuhudia filamu nyingi za nyumbani ikiwemo Kapuni, Huba maarufu, nyingine mpaka za majirani wetu akina Selina, pamoja na mambo ya duniani. Hatujaishia hapo, DStv pia kwa wateja wetu ambao wataweza kulipa kwa wakati kipindi hiki, basi nao watapata nafasi ya kujishindia kati ya simu hizi Tecno Camon 12 pamoja na Tecno Spark. Ubia huu kwa ujumla ni kumfanya mteja wa DStv pamoja na mteja wa Tecno wote wajihisi wako kwenye shangwe za sikukuu. Kampeni yetu sisi DStv ni shangwe za sikukuu, na tunaziendeleza kwa kuendelea kuwapa wateja wetu kitu wanachostahili. Kwa upande wa burudani ya nyumbani, namaanisha TV, na pia mtu atakayenunua simu kama ana nafasi ya kujishindia, basi niwasihi tu wateja wote wa DStv walipe kwa wakati wapate kushinda simu, na wateja wa Tecno wanunue Tecno wapate kushinda DStv.
Akrem Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.
Na mpenzi mtazamaji, tupate mapumziko mafupi, tukirejea tutaingia katika anga la michezo na burudani.
2019 Daruso SJMC inakuletea The Bliss SJMC Awards katika categories mbalimbali. Mtangazaji bora televisheni na redio, makala na ripoti bora, mtangazaji bora vipindi vya michezo, habari, burudani, mwandishi wa gazeti na graphics designing.
Oh my.
Utoaji wa tuzo utaenda pamoja na burudani kibao, modeling and fashion designing, show kali ya muziki, stand up comedy na vingine vingi. Special appearance sasa ndo usipime.
Ladies and gentlemen.
Maulid Kitenge,
Tusiombeane mabaya.
Baraka Mpenja,
Anaweka ndani Boko.
Ivona Kamutu, Eric Chigongo na wengine wengi. Ni Jangwani Sea Breeze Novemba 29 kwa mtonyo wa 10K. Ebane, hii si ya kukosa.
Turn down for what?
Licha ya timu ya taifa ya wanawake Kilimanjaro Queens kukubali kipigo cha magoli 2-0 kutoka kwa timu ya taifa ya wanawake Kenya Starlet katika michuano ya CECAFA, wadau wa michezo wamefurahishwa na kiwango walichoonyesha katika mchezo huo. Taarifa zaidi na Aklem Kumbata.
Katika michuano ya CECAFA ambayo imefanyika katika ardhi ya Tanzania katika viwanja vya Chamazi jijini Dar es Salaam na kushuhudia timu ya Starlet kutoka Kenya, hawa kina dada wakiwa mabingwa wa michuano hii ya CECAFA mara baada ya kuibuka na matokeo ya ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya Kilimanjaro Queens ya Tanzania. Hatimaye Mlimani TV kwa kuliona hilo imeweza kukutana wadau wa michezo. Je, wao wanazungumziaje namna ambavyo walivyoshuhudia kiwango kilichoonyeshwa na Kilimanjaro Queens licha ya kufungwa katika fainali dhidi ya Starlet kutoka kule Kenya?
Rashid Bakari, lakini kwa AK inaitwa John Dia.
Tunaona timu ya Kilimanjaro Queens imeanza vizuri katika mashindano haya, hatimaye imekuja kupoteza katika fainali, imefungwa katika fainali. Unazungumzaje kiwango kilichoonyeshwa na Kilimanjaro Queens?
Kwangu mimi jinsi ninavyozungumza, kina dada wamefanya ni vizuri sana, yaani na wamejitahidi kwa vizuri sana kuliko wa timu ya taifa ya wanaume. Lakini wakina dada wako makini, angalau wamepoteza, lakini wamefanya vizuri sana kwa Watanzania wote. Ni tunashukuru kwa jinsi walivyoendeleza squad lao. Wamefungwa mechi ya mwisho, mechi zote wamefanya ni vizuri, lakini mechi ya mwisho wamepoteza, lakini vile vile tunawapa hongera.
Wamenifurahisha sana, wamenifurahisha vya kutosha, na kikubwa zaidi wanaume wanaanguka sana Tanzania katika mpira wa miguu kwa sababu ya kujiamini kama wao wanaume, na hii ni swala ambalo linatia aibu sana nchi yetu. Wanaanza vizuri, lakini mwishoni wanakuja wanavuruga baada ya kuona kama hawa watu tushawaweza tayari. Kwa hiyo mimi kama Mtanzania mzalendo nasema kina dada waendelee hivyo hivyo ili tuweze kufika hatua ambayo tunataka.
Baada ya mechi ile mimi nimeiangalia, wamejitahidi, wameperform vizuri, wamejitahidi na yale ni matokeo ya kimpira. Kwa upande wangu mimi kama mdau nilikuwa nashauri TFF wawekeze katika soka la kinadada, kwa kuwa mbele huko tuelekea katika AFCON kwa upande wa kinadada. Kwa maana hiyo tunatakiwa timu iandaliwe vizuri kiasi cha kutosha, wachezaji wana ari, lakini je, wanaangaliwa vipi? Wanawezeshwaje ili waweze kufikia katika malengo? Kama msemaji wa awali alivyozungumza kwamba tunatakiwa tuwe na mpangilio wa ligi. Kama tulivyokuwa na ligi hii ya upande wa wanaume, basi kuwe na ligi kwa upande wa wasichana, kwamba kila mkoa kutakuwa na timu ambazo zitakuwa zinashiriki, zinaendeshwa katika mfumo wa ligi, kitu ambacho kitatusaidia kupata wachezaji bora hapo baadaye. Lakini kwa sasa kwa kuwa kuna michuano kama hiyo, watakapokuwa wanashiriki basi ndio uzoefu unapatikana. Lakini perform yao ya mechi ile ilikuwa ni nzuri. Yale ni matokeo ya uwanjani, na nilipata kumsikiliza kocha, alikubali kwamba yale ni matokeo.
Kiwango kilichoonyeshwa na timu yetu ya wanawake ni kiwango cha kuridhisha, sio kwamba kiko juu sana, ila kinaridhisha. Kinaridhisha kwa nini? Bado hatujapata timu vilabu vya kutoka labda mkoa fulani, mkoa fulani, mkoa fulani, tukapata wachezaji. Maana katika timu yetu ya wanawake sana sana wachezaji wote wametoka ndani ya Dar es Salaam. Tungetamani kuona hata Mwanza tunatoa wachezaji wa kike, Dodoma wanapatikana wachezaji wa kike, Iringa wachezaji wa kike, inakuwa wakichanganyika hivi kuna kitu fulani tutapata. Lakini tukisema tupate hapa hapa Dar es Salaam ndo watakuwa wale wale tu akina Gaucho, ndo hao watu tunawapata hawa kutoka Dar es Salaam. Lakini ningeomba TFF itanuke katika mikoa mingine, wawafuatilie wachezaji wa kike kutoka mikoa mingine.
Licha ya kupoteza katika fainali hapo jana, timu ya taifa ya wanawake, nazungumzia timu ya Kilimanjaro Queens katika michuano ya CECAFA dhidi ya timu kutoka Kenya Starlet, hatimaye wadau wa michezo wameridhishwa namna ambavyo timu ya Kilimanjaro Queens kiwango ilichokionyesha tokea kuanza kwa michuano hii na hadi kufikia jana katika fainali. Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, Aklem Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.
Na katika dira ya michezo kimataifa, kubwa ni kurejea kwa usiku wa UEFA ambapo Real Madrid watawakaribisha PSG.
Katika dira ya michezo kimataifa, tunaanza na mpira wa miguu ambapo michuano ligi ya mabingwa barani Ulaya inatarajiwa kuendelea Jumanne hii, wakati mabingwa wa kihistoria wa michuano hiyo Real Madrid itawalika Paris Saint-Germain kutoka nchini Ufaransa katika mchezo huo wa kukata na shoka utakaofanyika uwanja wa Estadio Santiago Bernabeu. Hata hivyo, kinda Vinicius Junior anatarajiwa kukosa mtanange huo mara baada ya kukumbwa na majeraha. Wakati huo pia, kocha wa Real Madrid Zinedine Zidane anatarajiwa kuanza na kikosi kilichompa ushindi wa mabao 3-1 dhidi ya Real Sociedad katika mchezo wa ligi kuu ya Hispania wikendi iliyopita. Hali hiyo inampelekea Vinicius Junior kuendelea kuwa na wakati mgumu akiwa na jezi ya miamba hiyo yenye maskani yake jijini Madrid nchini Hispania. Na tukielekea jijini London ambapo beki wa zamani wa klabu ya Arsenal Martin Keown, raia wa Uingereza, amesema kuwa Arsenal ni kama meli inayozama chini ya Unai Emery, na mambo yasipobadilika wanaweza kupoteza nyota wao kadhaa, hususan Pierre-Emerick Aubameyang na Alexandre Lacazette. Washika bunduki hao wa London walipata sare mabao 2-2 dhidi ya Southampton katika mchezo wa ligi kuu ya Uingereza. Mara baada ya matokeo hayo imeifanya klabu ya Arsenal kushika nafasi ya 8 na pia imezidiwa alama 8 katika kinyang'anyiro cha kuingia 4 bora katika ligi kuu ya Uingereza. Na tukimaliza na taarifa inayomhusu mshambuliaji wa klabu ya Paris Saint-Germain na timu ya taifa ya Ufaransa Kylian Mbappe, amesema kuwa hastahili kutwaa tuzo ya Ballon d'Or mwaka huu, lakini Mfaransa anaamini kuwa ana nafasi ya kutwaa tuzo hiyo miaka ijayo. Hata hivyo, Mbappe ambaye anatarajia kufikisha miaka 21 ifikapo Disemba mwaka 2019 amesema kuwa mwaka huu hastahili kabisa kwa sababu anaamini kuwa kuna wachezaji wengi ambao wamefanya vizuri zaidi yake. David Gustav, Mlimani TV, elimu kwanza.
Na mtazamaji, sasa tupate utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo.
Na ufuatao ni utabiri wa hali ya hewa kutoka Mamlaka ya Tanzania, na kwa siku ya leo upo nami Godfrey Kazinja. Mvua imeweza kuripotiwa katika kituo chetu cha Handeni mpaka kufikia milimita 95.1, ikiwa ni kiwango cha juu zaidi ya maeneo mengine yaliyoweza kuripoti mvua kwa siku ya leo. Viashiria vya mvua vinaonekana vikitawanyika katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu. Kwa usiku wa leo, mpenzi mtazamaji, ni matarajio yetu katika maeneo ya ukanda wa Ziwa Victoria na yale ya maeneo ya magharibi yanatarajiwa kuwa na hali ya ngurumo za radi katika maeneo machache, ili hali katika maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki pamoja na mikoa ya Singida na Dodoma kunatarajiwa kuwa na hali ya mvua itakayoambatana na ngurumo za radi katika maeneo machache. Ukanda wa pwani yetu ya bahari ya Hindi kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi pamoja na mvua katika maeneo machache, na hali ya mvua nyepesi ikitarajiwa katika maeneo ya nyanda za juu kusini magharibi ikihusisha pia na mkoa wa Ruvuma. Lakini kwa siku ya kesho ni matarajio yetu katika maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi pamoja na mvua katika maeneo machache na vipindi vya jua. Kwa maeneo ya ukanda wa Ziwa Victoria kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua itakayoambatana na ngurumo za radi katika maeneo machache na vipindi vya jua, hali ambayo pia tunatarajia jitokeze katika mikoa ya Kigoma, Katavi pamoja na mkoa wa Tabora. Lakini mikoa ya katikati mwa nchi yetu, mkoa wa Singida pamoja na Dodoma, kunatarajiwa kuna hali ya mawingu kiasi pamoja na mvua itakayoambatana na ngurumo za radi katika maeneo machache, huku mkoa wa Morogoro ukitarajiwa kuwa na hali ya mvua nyepesi kwa maeneo machache na vipindi vya jua. Nyanda za juu kusini magharibi ikihusisha pia na mkoa wa Ruvuma, hayo maeneo yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi yenye mvua itakayoambatana na ngurumo za radi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Pwani ya kusini, mkoa wa Lindi na Mtwara, kunatarajiwa kuwa na hali ya mvua katika maeneo machache na vipindi vya jua. Hali kadhalika hali kama hiyo pia ya mvua inatarajiwa katika pwani ya kaskazini. Na kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania, kwa siku ya leo hatuna la ziada. Hebu tukutane tena kesho mida na nyakati kama hii. Asante na nikutakie usiku mwema.
Mpaka hapo mpenzi mtazamaji, sina la ziada. Ulikuwa nami Arafa Abdallah, Mlimani TV, elimu kwanza.